Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Baalawy. Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Baalawy. Channel ya Muhammad Al-Baalawy.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridah. Fattaqullaha wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansawuhu washkuruhu wa la takfuruhu. Enyi waja Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika siku hii adhimu, siku ya Ijumaa, ikiwa imewafiki mwezi mosi wa mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameumiminia fadhila zilizo nyingi. Maudhui ya khutba yetu ya leo inasema fadhila za mwezi wa Shaaban. Fadhila za mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao una fadhila zilizo nyingi ndani yake, lakini cha ajabu na masikitiko makubwa ni mwezi ambao wanaghaflika nao wingi katika Waislamu. Itoshe kuwa mwezi wa Shaaban tarehe ya Kiislamu ilisajili tokeo kubwa mno katika Uislamu. Tunafahamu kuwa baada ya kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa takriban miezi 17, alikuwa yeye na maswahaba wake wanapokuwa wanaswali wanaelekea kibla katika Baitul Maqdis Palestina. Lakini katika muda huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata shida sana na kumuomba Mola wake ambadilishie kibla kile na aelekee katika Masjidil Haram katika mji wa Maka. Maombi yake ya muda mrefu Allah subhanahu wa ta'ala aliyakubali na kuyajibu ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka bayana katika Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qad nara taqalluba wajhika fis sama, kwa hakika tumekuona wewe Muhammad ukigeuza geuza uso wako ukielekeza mbinguni. Kwa maana alikuwa anamuomba sana Mola wake siku moja ambadilishie kibla kile kutoka Masjidil Aqsa Palestina na kwenda katika Masjidil Haram katika mji wa Maka.
Kwa hiyo Allah anamwambia tumeliona hili, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi na sisi tunakupa ahadi tutakuelekeza katika kile kibla ambacho unakipenda, tutakuelekeza katika kile kibla ambacho unakitamani kwa muda mrefu. Fawalli wajhaka shatara almasjidil haram, kisha akamwambia kuanzia sasa geuza uso wako na uelekeze katika Masjidil Haram. Aya hizi zilishuka ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na akawaambia waumini wote, popote mtakapokuwa basi elekezeni nyuso zenu katika upande wa Masjidil Haram. Na ndiyo maana hadi leo Waislamu wote duniani popote watakapokuwepo, basi wanaposwali wanaelekeza nyuso zao katika Masjidil Haram. Sheria hii ilipatikana ndani ya mwezi huu wa Shaaban, na Allah akasema katika aya nyingine, wa min haithu kharajta, na popote utakapokwenda, kwa maana ukiwa katika safari ya nchi yoyote, fawalli wajhaka shatara almasjidil haram, basi elekeza uso wako upande wa Masjidil Haram. Hata kama utakuwa nje ya mji wa Maka, popote utakaposafiri na kwenda, fawalli wajhaka shatara almasjidil haram, basi elekeza uso wako upande wa Masjidil Haram. Wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatara, na popote mtakapokwenda nyinyi waumini, basi elekezeni nyuso zenu upande wa Masjidil Haram. Ndugu zangu wa Kiislamu, tokeo hili adhimu lilitokea ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ndugu Waislamu, huu ni mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazidisha ibada zake, alikuwa anazidisha katika swala zake za usiku, lakini pia alikuwa anazidisha katika ibada zake za funga, kiasi ambacho alikuwa anafunga kuliko alivyokuwa akifunga miezi iliyotangulia. Mpaka siku moja Usama bin Zaid akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, ya Rasulullah, lam naraka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu fi Shaaban, ewe mjumbe wa Allah, hatujapatapo kukuona unafunga katika miezi iliyopita kama unavyofunga katika mwezi huu wa Shaaban, kuna nini? Usama bin Zaid alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamjibu sahaba huyu kwa kumwambia, dhalika shahrun yaghfalu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, huu ni mwezi ambao walio wingi wanaghafilika nao, nao ni mwezi ambao upo baina ya Rajab na Ramadhan. Inafahamika kwamba mwezi wa Rajab ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu. Kwa hiyo Waislamu walio wingi wanakuwa wanashughulikia mwezi wa Rajab baada ya kutambua kwamba mwezi huu ni miongoni mwa miezi minne mitukufu, na baada ya hapo wanashughulika na mwezi mtukufu wa Ramadhan kutokana na khairati zilizo nyingi katika mwezi huo, lakini kutokana na baraka nyingi zilizomo katika mwezi huo, wanaghaflika na mwezi huu wa Shaaban kwa sababu labda hawajui una fadhila gani, hawajui una ubora gani ndani ya mwezi huu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza fadhila za mwezi huu wa Shaaban kwa kusema, dhalika shahrun turfa'u fihi al-amalu ila rabbil alamin, huu ni mwezi ambao zinanyanyuliwa amali za waja, matendo yote waliyoyatenda ndani ya mwaka mzima, turfa'u ila rabbil alamin, yakifika katika mwezi huu yananyanyuliwa na kupelekwa kwa Bwana wa viumbe wote.
Yani yale matendo yetu tuliyoyatenda ndani ya mwaka mzima yakifika ndani ya mwezi huu yananyanyuliwa na kupelekwa kwa Bwana aliyeumba viumbe wote. Kisha Mtume akasema, wa ana uhibbu an yurfa amali wa ana swaim, na mimi ninapenda yanyanyuliwe matendo yangu hali ya kuwa nimefunga. Kwa sababu hiyo Bwana Mtume alikuwa akikithirisha kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban kuliko miezi mingine. Na sisi kama wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tukithirishe funga katika mwezi huu wa Shaaban kuliko tulivyokuwa tunafunga katika mwezi mwingine. Na katika hadithi nyingine inasimuliwa, kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataharra sawma Shaaban, alikuwa anahimiza na kuhamasisha na kushajiisha watu katika kufunga mwezi huu wa Shaaban, wa sawma al-ithnaini wal khamis, lakini pia alikuwa anahamasisha kufunga katika siku za Jumatatu na siku za Alhamis. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kama tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa mavuno, basi mwezi huu wa Shaaban ndio mwezi wa kulima, ili tuende kuvuna vizuri katika mwezi wa Ramadhani. Huwezi kuvuna bila ya kulima. Waljazau min jinsi al-amal, na siku zote malipo yanatokana na jinsi ulivyofanya kazi yako. Kama ulivyopanda ndivyo utakavyolima. Ndugu zangu wa Kiislamu, maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yaanze kwenye mwezi huu. Kuna Waislamu ambao pengine toka kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita hawajawahi kufunga funga ya aina yoyote. Kwa hiyo tunaweza kuanza kuchukua mazoezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga sunna za Shaaban. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni mwezi ambao una fadhila nyingi, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga katika miezi yote iliyopita. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe baraka za mwezi wa Rajab na Shaaban, lakini tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na uzima na afya, na tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kama alivyotuamrisha. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabih. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, khutba yetu ilikuwa inazungumzia juu ya fadhila za mwezi wa Shaaban. Tukasema kwamba ni mwezi ambao umesajili tukio adhimu sana katika tarehe ya Kiislamu, lakini pia ni mwezi ambao Bwana Mtume alikuwa akizidisha sana ibada zake, hasa hasa katika ibada ya funga. Na sisi kama wafuasi wa Bwana Mtume tunatakiwa tumuige yeye kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, pia tunatakiwa tukithirishe tauba na maghfira katika mwezi huu, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutusamehe madhambi yetu na tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa wasafi, na tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kukithirisha kufanya ibada na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala Atupandishe daraja zake na atujalie miongoni mwa wale watakaoipata pepo ya Firdaus. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, kwa wale ambao walikuwa na madeni ya Ramadhani iliyopita, labda kwa ugonjwa ama kwa dharura yoyote ya kisheria, tunakumbushana Waislamu ya kwamba huu ndio mwezi wao wa mwisho wa kuweza kulipa madeni yao. Kwa hiyo tusilipuuzie deni hili tukaona kama ni jambo la kawaida. Tufahamu kuwa funga ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na deni la Allah lina haki zaidi kulipwa kuliko deni la binadamu mwenzako. Ikiwa utakosa usingizi kwa deni ambalo unadaiwa na binadamu mwenzako, basi unatakiwa upate shida zaidi kwa deni ambalo unadaiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuwakumbushe majumbani, dada zetu, mama zetu, wake zetu, kwamba wao wana dharura ya kila mwezi ya kisheria. Kama yuko ambaye ameghafilika kulilipa deni hili, akumbushwe na ahimizwe kwamba huu ndio mwezi wa mwisho wa kuweza kulipa deni hili. Inaweza kutokea wameghafilika, na ndio maana katika dini yetu kukaekewa kitu kukumbushana, kwa sababu kila binadamu ana sifa ya kusahau, ana sifa ya kughafilika, hata awe nani. Kwa hiyo tukumbushane kwa ajili ya kupendeana kheri sote Waislamu kiujumla.